Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Kenyongo Muhinya na mimi ni kijana wa Mount Kenya, mfuasi mkubwa zaidi wa Rigathi Gachagua na chama cha DCP. Nataka kuambia Rigathi hivi. Tumeona mchezo tunachezewa na tumekuja kurealize wakati ulifukuzwa ukaambiwa ni mkabila, walikuwa na kukandamiza kuleta resources Mount Kenya. Lakini najua watu watakubaliana na mimi, 80% ya kitu inaitwa GDP ya nchi hii inatoka Mlima Kenya. Hiyo ingine kidogo inatoka hapa Nairobi County. So naambia Riggy G hivi, sisi watu wa mlima tunatumika zaidi na tunakerwa na hao watu wamejiingiza saa hii kwa hii serikali ya broad based ambayo tuliamka asubuhi na mapema tukaichagua. Hii serikali inatuchezea vibaya. Na huyu William Ruto, na kwanza wewe William Ruto nataka nikukumbushe, wakati ulikuja mlima tulikuchukua kama mtu wetu wa mlima. Imagine tuliacha ma advice ya Uhuru Kenyatta tukakufuata bila chama, bila condition, bila nini. Lakini tutakuamini kwa sababu wewe tulidhani wewe ni mcha Mungu. Again sisi tulikuwa tunataka kulipa deni ya 10 yangu 10 ya Uhuru Kenyatta. Lakini wewe after umeingia hii serikali umetudharau na wewe umejishika ukaona umefika. So nataka kuambia Riggy G hivi, hii GDP ya Kenya, sisi hatuendangi maandamano. William Ruto ameshikana na vijana wa kurusha mawe na kung'oa reli ambao walituambia ni wao. Who is Gaucho? To lecture us, akituambia ati wao 2027 watakaa Thika Road wakigojea watu wa Mount Kenya wafanye maandamano. Bwana Gaucho na hii serikali yenu, nataka niwaambie sisi watu wa Mount Kenya hatujaienda maandamano na hatutaenda. So nataka kuambia Riggy G, the only thing tunaweza fanya kusarabatisha hii serikali ya William Samoei Ruto before 2027 ni kitu inaitwa economic sabotaging. Economic sabotaging ya hii, wajue sisi ndio tumebeba GDP, na tukiitisha shareholding na tukiitisha shares, tunasema shares zetu zikuje venye GDP tunaweka hapo. So majani chai yetu, kahawa na maziwa, naambia Riggy G hivi, piga virimbi, tukandamize. Sisi hatutachunya majani chai for 2 good months, tuone kama hii serikali ya William Samoei Ruto watatafuta pesa na samaki. Si alienda kwa Raila Amolo Odinga? Hiyo Nyanza wanatoa nini? So hiyo Nyanza wanatoa nini? Lakini hapo ndio naenda kupump around 1 sijui 1 billion. Sisi kwetu anatuletea mahindi. So Rigathi Gachagua, piga virimbi. Tutafanya kitu inaitwa economic sabotaging. Nao vijana mnalipwa pesa kidogo Mount Kenya kuleta ujinga. Mnatuambia ati sisi ni two term kwa sababu mnapewa 500. Jaribu tukianza kitu inaitwa economic sabotaging, jaribu kuingia katika majani chai, peleka katika factory, tutawatandika vibaya sana. Ya mwisho na ya muhimu zaidi, wafanyabiashara wetu tunaweza especially wa kutoka mlima, na nikisema mlima ni kutoka Ngong hadi Garubatura. Nikisema mlima tuko na diaspora kama Nakuru. Naambia watu wetu hivi, hii mambo ya kulipa tax kama hatutaheshimiwa lazima tuiweke chini. Hakuna kufile tax, hakuna kufile tax hata hii deadline tupate hivyo. Hakuna kulipa ushuru na hakuna, tutafanya kitu inaitwa economic sabotaging. Tuone William Ruto hii pesa na zurura zurura nayo hapa, ajue sisi watu wa mlima tunaweka pesa ngapi kwa basket. So Rigathi Gachagua nakwambia hivi, kama vijana wa Mount Kenya tunaamua kukulinda 100%, na naambia William Ruto, jaribu kuguza kiongozi mwingine wa Mount Kenya. Uliguza Koimburi tukanyamaza. Jaribu kuguza mwingine, hii Kenya tuiweke chini. I promise you Rigathi Gachagua, I promise you William Samoei Ruto. Wewe unasikianga vijana wa Mau Mau. Sijui kama ushaiona Mau Mau wakiwa kwa in action. Nataka nikukumbushe William, watu wa mlima walifukuza mzungu na panga, wao walikuwa na bunduki. Sasa tuko na pesa, tuko na rasilimali na tuko wengi, utatufanyia nini? You are the commander in chief, but unatudharau sana. Hii madharau yako imefika mwisho, William Samoei Ruto. Na mimi I warn you, before ukuja Mount Kenya lazima utuombe msamaha. Hatuwezi kupea 4.3 million votes na utuletee kiburi yenye unaletanga pale Mount Kenya. So Rigathi Gachagua, nikimaliza nataka kusema hivi. Bring the economic sabotaging. Hiyo majani chai, hiyo inaleta GDP, hiyo inaleta pesa mingi sana nchi. Hata juzi alikuwa na hapa kuleta ujinga huyo William Samoei Ruto. Akiambia watu wa RSF wakuja hapa. Majani yetu sasa hii iende Egypt. Sasa tunaweza iweka hata kwa auction.
Na si lazima tuchune. Sisi tunaweza recover na ile savings tuko nayo. Rigathi Gachagua, piga firimbi. Hii Kenya lazima watu wa Mount Kenya wakuwe respected. Wingi wetu isikuwe ndio ati wanakuja kuchezea hapa.